Iyyaka wahdhar mumarat as-safihi bihi, basi tahadhari, tahadhari, tahadhari kubishana na mtu mpumbavu kwa hiyo elimu, kwa mtu na mtu safihi na hiyo elimu. Kadhaa mubahata ahli ilmi la tarumi, vivyo hivyo kujifakharisha kwa watu wa elimu usikusudie, yani kutaka wewe utaka kujifakharishe mbele ya watu wa elimu, uonekane na wewe wajua. Tahadhari kukaa na kuanza wasoma kwa ajili ya ubishane na watu kwenye magrupu huko, watu watafuta hiki watafuta kile ili ubishane na watu masufaha, na hali ya kuwa idha takallama as-safihu faskut, akizungumza safihi wewe nyamaza. Samtu jawabu, kunyamaza ndio jawabu lake. Kwa hiyo kadhalika kuna wengine hutafuta elimu lakini lengo lake ni kutaka kujifakharisha tu mbele za watu, hasa wale waliosoma katika majalisi za ilmu, ataka kudhihirisha al-adalati, misuli yake kwamba ajua hiki ajua kile, ataleta masala haya na yale, atafanya tajhili kwa watu, atawatia kwenye ujinga, huyu ajui hivi hivi. Basi kuna watu husoma kwa ajili ya lengo hilo. Kwa hiyo la tarumi, usikusudie wewe, kwa sababu hutafanikiwa katika maisha yako. Wala elimu haitaki kulazimisha kwamba lazima watu wajue kwamba wewe wajua. Elimu haitaki hivyo, kwa sababu wewe utakaposimama katika misingi ya kweli kwamba wajua na umesimama sawa sawa, utapata rifa kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ataweka mahaba, tisho na hishma katika nyoyo za watu, ataweka kabuli katika maneno yako, vitendo vyako, kwa kuwa wewe umesimama sawa. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kwa ile rifa utaipata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukitaka rifa na utukufu kupitia kwa watu, watakunyanyua alafu watakumwaga chini. Wanadamu ndivyo walivyo, watakunyanyua alafu watakuachia uanguke chini, utaumia. Lakini rifa ikiwa inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayekupa makana arrafia, basi hata watu wakitaka kukuporomosha hawataweza. Hata watu wakitaka kukuporomosha hawataweza, kwa sababu rifa yako na utukufu wako watoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe katika elimu yako, safari yako ya kusoma, katika safari yako ya nashri ilmi na kulingania ilmu, wewe simama upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kelele nyingine wewe usizipatilize, wala haina haja kujisifa, mimi najua hiki, mimi najua hiki, na mimi najua hiki na hiki na hiki, kuonyesha kwamba wewe wajua sana. Kama ikiwa wajua, basi watu watajua kupitia kwa upande huo ambao Allah tabaraka wa taala ameweka kwamba ni upande sahihi. Fa inna abghadha kulli alkhalqi ajma'ihim, kwa hakika anayechukiza zaidi kwa viumbe wote. Fa inna abghadha kulli alkhalqi, hakika anayechukiza zaidi kwa viumbe wote, ajma'ihim, viumbe wote, ila ilahi, kwa Mola, kwa Allah, aladdu nnasi fil khisami, ni yule mkubwa wa watu katika uhasama, ni mkubwa wa watu. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdu al-khisam. Aladdu al-khisam maana yake ni yule mwenye uhasama mkubwa. Kuna katika watu, wapo katika watu au yupo katika watu yule ambaye inakupendeza wewe kauli yake, akizungumza maneno yake ni mazuri katika uhai wa dunia, na anamshuhudiza Allah yaliyomo ndani ya moyo wake kwamba yeye ameamini, lakini yeye ndiye hasimu mkubwa. Kwa ni kazi yake kubishana na wa idha khasama fajar. Kwa hiyo jiepushe na tabia hizo za kuwa wewe ni aladdu nnasi fil khisami. Wal ujba fahdharuhu, na kujiona tahadhari, tahadhari na kujiona ona kwamba wewe uko juu. Al-ujbu ni ru'yatu nafsi wat-taali ala an-nasi wat-tarafu alayhi. Al-ujbu ni kujiona kwenye nafsi yako kwamba wewe ni mtu wa aina fulani, daraja ya juu, na kujikweza kwa watu kwamba mimi niko daraja ya juu, ha? Na hii ni katika khulqun dhamimun la yaliqu bi ahadi almuslimin, bi ahadi an-nas min almuslimin, fa kayfa bi talib alilm. Ni katika tabia mbaya ambayo si haina sibiani na yoyote katika Uislamu wa kawaida, Sasa vipi itakuwa kwa talibu ilmu? Muislamu wa kawaida tu akiwa na kujiona, basi anakuwa huyo ana tabia mbaya. Na kuna watu wako namna hiyo, pengine hana chochote maskini, ana vitu fulani tu kwa dhahiri, basi anajiona yeye ndio yeye, duniani hakuna. Pengine asifiwe na watu wawili watatu kwamba bwana una sura nzuri, una umbo zuri, una elimu wewe. Basi kwa hivyo tu akajiona, hata kutembea kwake ikawa ni kutembea kujiona kwamba kama vile elimu yamwagika yani. Sasa ile ni ujbu. Ujbu ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo fal ujba ihdharu fahdharu, na kujiona kutahadhari. Wal innal ujba mujtarifun a'mala sahibihi fi saylihi al'arimi. Wal ujba fahdharu, na kujiona kutahadhari. Kwa nini? Innal ujba mujtarifun a'mala sahibihi, kwa sababu ujbu kujiona ni kwenye kuzivunja amali za yule mwenye hiyo ujbu.